Siku chache zilizopita watu tulikuwa tunaadhimisha na tunafurahia kuingia kwa mwaka mpya. Tumepitia mengi mno kwa mtu mmoja mmoja, hata kwa kanisa letu, mambo mengi ya kukatisha tamaa. Wengine hawakuamini kwamba wangefika siku ya leo, hawakutumaini. Lakini hata ukitazama hali ya kanisa, hatukudhani kwamba tungefika hatua hii. Ona Mungu alivyo ajabu. Ona Mungu alivyokuponya. Ona Mungu alivyokuwa msaada. Ona Mungu alivyokutetea katika mambo mazito ya mwaka uliopita. Umepona kwenye magonjwa mazito. Umepona kwenye ajali. Niseme tena kwa msisitizo, kama ingekuwa ni swala la kupigiwa kura, watu ambao wanatakiwa wachaguliwe, ambao wanatakiwa wabaki waishi, wewe usingepata hata kura moja. Inawezekana hata watoto wako wasingekupigia kura. Ingewezekana hata marafiki zako wasingekupigia kura, wangesema afe. Na kama ingekuwa ni swala la kupiga kura juu ya kanisa lipi liwepo na kanisa lipi lisiwepo, nataka niwaambie, KEKAM kura zisingetosha. Mngefutwa. Ashukuriwe Mungu ambaye alikuwa kimbilio lenu. Lakini angalia huyu adui, na huyu hajamtamka jina, amesema mmekuwa kimbilio langu la nguvu mbele ya adui. Adui ndo hapendi kuona kazi ya Mungu inasonga mbele, hapendi kuona injili inahubiriwa, hapendi adui. Na adui msipomdhibiti, askofu mkuu, askofu msaidizi, mumdhibiti adui. Ile mnasema siku kumetokea nini hiyo ya mwezi wa 9, siku kumetokea nini? Yaani msimtafute mchawi, ni adui. Yeye ndo anapenda kuvuruga kazi ya Mungu. Yeye ndo hapendi kuona kazi ya Mungu inasonga mbele. Na anajua mkianza kuvurugana tena, nawapisha kwa Mungu aliye hai, msije mkaanza kuvurugana tena. Yaani yaliyotokea huko nyuma iwe mwisho. Na ni afadhali. Yaani mtu ambaye angependa kuendeleza yale ya nyuma atoke. Wala hautakuwa umefanya dhambi, hautakuwa umefanya kosa, ila kosa kuiharibu kazi ya Mungu, hiyo ndio kazi, kosa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ile ilikuwa mwisho na mwanzo, isirudiwe tena mpaka Yesu atakapokuja. Haleluya. Kanisa libaki kuwa moja. Nataka nikiri ukweli, hata tulipokuwa tunasikia habari zenu tulikuwa tunaumia. Mimi baba yangu Mwambora yeye ndo alikuwa ananipa taarifa. Unajua habari za migogoro ndani ya madhehebu sio habari njema, sio habari za kufurahisha. Watu wa ulimwengu wanafurahi, unaona, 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 wanashangilia. Sio habari njema. Na ndio maana nawasisitiza iliyotokea iwe mwisho, lakini mjifunze. Adui alipata wapi mlango? Askofu mkuu alipata wapi? Wamarekani wamechukua yule rais wa nani wa Venezuela, yule rais wamemchukua wa Marekani.
Maduro.
Afu rais Maduro, mzee Maduro wamemchukua. Alikuwa na mbwembwe sana na ulinzi wake ulikuwa wa hali ya juu sana. Mifumo ya kulinda anga la Venezuela ilisukwa na Warusi, na Warusi ni mmoja ya mataifa makubwa Ambayo yana silaha kubwa, lakini Wamarekani wameingia kirahisi bwana, wameenda mpaka chumbani, wamemchukua mzee Maduro na mke wake. Hii ni dharau kubwa sana kwa taifa la Venezuela. Nchi nyingine inakuja kirahisi inamchukua rais wenu, alafu imechukua na mke wake. Ni dharau kubwa. Swali ambalo limewacha hoi hata Wachina wanajiuliza, Marekani amewezaje kuingia? Maana Marekani, Wachina wale ndio walikuwa wanamsaidia Maduro, ndio walikuwa na Mrusi na mataifa ya Iran ndio walikuwa na. Sasa amewezaje kuingia kirahisi? Akamchukua rais wa adui. Wanasema kuna watu ambao ndio walikuwa na wapa taarifa wa Marekani. Hujasikia askofu mkuu? Yaani kuna watu ambao walikuwa kwenye jeshi la Venezuela ndio wakawa wanavujisha siri kwa taifa la Marekani. Kwa hiyo adui akapata nafasi akamuondoa rais wao. Lazima mjihadhari, adui yupo. Tunaokufa ni sisi, lakini adui hafi. Kizazi na kizazi kinaendelea kuishi na huyu adui. Kama hivyo ndivyo, lazima muwe makini, mjiulize maswali. Venezuela wanajiuliza maswali, Marekani amewezaje kuingia hapa? Na ninyi mjiulize, kama mlikosea, tunajifunza kwa makosa. Mimi ni askofu, nimefanya makosa mengi sana. Yale makosa niliyofanya, makosa hayanifanyi nikate tamaa. Mimi kwangu ni shule. Kama na ninyi kuna makosa mliyofanya, mnajifunza ili msirudie tena, na Mungu awafanyie hivyo. Muendelee kuwa na moyo mkuu wa ushujaa. Msizungumze habari ya mtu. Baba Askofu, watu watatuchelewesha. Msizungumze habari ya madhehebu, yatatuchelewesha. Sisi tuzungumze habari ya Yesu. Sisi tuzungumze habari ya wokovu. Wao wakisema habari ya watu, sisi isiwe ajenda. Sisi tuhubiri habari ya uzima wa milele. Tusiangalie kule tulikotoka. Kule nyuma yuko shetani, ila mbele yetu yuko Yesu. Sisi twende mbele.
Yaliyotokea kwenye kanisa la KKAM na yanatufanya tuwepo siku ya leo hapa, hatukutegemea katika maisha yetu, wala KKAM haikutegemea jambo kama hili. Lakini pamoja na hivyo, Mungu ana kusudi lake maalum. Ninaamini kwamba kuna watu waliumizwa sana na kuna watu wamejeruhiwa sana, na mpaka sasa kuna watu wanalia sana, na kuna wengine wamebaki nyumbani, na kuna wanasema nitakuwa mpagani, na anasema kwamba siendi popote. Kila mtu na kauli yake, lakini ngoja niwatie moyo, katikati ya majaribu mengi, Mungu anafanya njia, anatoa mlango wa kutokea. Usikate tamaa, bado Mungu yupo kazini. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaombee kila mtu, niwaombee sana kila mtu aliyeitwa kwa kusudi la Mungu ajitathmini mwenyewe, ajikague mwenyewe, aone kwamba ameitwa kwa kusudi gani. Je, ameitwa kutumika au ameitwa kutumikiwa? Wale ambao wameondoka, msiwashtumu, msiwatukane, msiwakemee. Zaidi ni waombeni, ongee nao kwa upole, kwa upole. Asitokee mtu yoyote anaongea kwa ukali na kumtukana mwenzake. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaungana na askofu aliyehubiri akasema maneno haya, yeye ni wa Brotherhood, huyu ni Anglikana, huyu ni Moravia, huyu ni Lutheran, huyu ni Roman Catholic, huyu ni nani.
Tutafika mbinguni wote, tutajipanga, tutashangaa tukikutana huko. Tusiombeane mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Usimweke mtu mdomoni, kwani jina la Yesu, majina ya Yesu yamekosekana. Wapendwa, neema hii tuliyopata ya kuona mwaka huu, tuitumie neema hii kikamilifu. Itendeni kazi neema ya Mungu, maana neema ya Mungu inatutosha. Si kwamba sisi ni wakamilifu sana au ni wema sana, la hasha. Kumbuka Mungu amekuchagua kati ya walio wengi ili umtumikie yeye. Na kama ni hivyo, timiza wajibu wako vema na uitende kazi yako kwa bidii. Tekeleza wajibu wako. Mungu amekuingiza mwaka huu kwa neema yake na anataka utumike kwa niaba ya wengine. Na mjue mnamtumikia Mungu na si mwanadamu. Kama umeongezewa mwaka ukauona mwaka huu, na wewe ongeza ubora wako wa utendaji. Nasisitiza neno la upendo lisiondoke kwenu. Ni amri ambayo Mungu ametupa, na amri kuu amesema ni nini? Ni upendo. Pasipo upendo hatufanyi jambo lolote. Mambo ya kusemana, kutukanana, kusengenyana, mambo hayo tuyaache huko. Tuanze mwaka 2026 tukiwa watu wapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaona kuna ndugu yako amekosea, muonye kwa utaratibu, onyaneni, mnamrejeshe kwa upole. Wale wakuu wa taasisi, ukimwona mtu anakupinga kwa hoja, mjibu kwa hoja. Achana mambo ya kusema kwa sababu amenipinga nafukuza. Acheni hiyo tabia. Mungu hajatuita kufukuza watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amri tuliyopewa ni upendo na kupendana sisi kwa sisi ndio silaha yetu ya kumpinga yule shetani. Kiongozi usiwe mtawala, bali uwe mtumishi wa wote. Niwaambie tu slogan yetu ya KKAM, tunasema watumishi wote ni watumwa wa Kristo, wala si watumishi na si watawala. Ni watumishi, ni watumwa wa Kristo. Kila atakayechaguliwa kuwa kiongozi leo, najua tutaingia kwenye uchaguzi, na atakayechaguliwa kuwa kiongozi ajue kuwa yeye ni mtumwa wa Kristo, awe mtumwa wa Kristo na asiwe mtawala, na anafanya kazi hii kwa faida ya Kristo. Jambo lingine ni kwamba Wakristo wote hajue ni wa kwake, wawe wema wawe wabaya, wote ni watu wake, lazima watriti, wanasema equally, awatunze kwa usawa, ajue wote ni wa kwake, wote ni wa kwake, tajiri na maskini, mlemavu, mzima, mgonjwa na asiye mgonjwa, wote ni wa kwake, awatunze kwa usawa wote.